Na mimi nikualike kwanza Julius, karibu sana. Okay, najua ulikuwa mbali huko Sumbawanga, unaishi huko sehemu tofauti tofauti, unapambana, na napenda sana leo ambao umekutana na hii biashara. Na mimi cha kwanza ambacho ningependa uweze kushare na watu ni jinsi gani ulikutana na hii biashara. Kwa ufupi tu, jinsi gani ulikutana na hii biashara?
Hello. Hello. Asante. Mimi kwa majina naitwa Julius Jacob. Kwa kuzaliwa ni mzaliwa wa Mbeya, lakini fursa ambako nimekutana nayo ni mkoani Katavi, ambako baada ya kufeli kuendelea na masomo yangu ya chuo nilienda kuhangaika kwa maana ya kufanya kazi zangu za hapa na pale, nikawa nafanya kazi ya ufundi simu. Kwa hiyo wakati naendelea kufanya kazi nikapata changamoto ya uzito, kwa maana ya kilo zikawa zimeongezeka kwa sababu nilikuwa nafanya kazi ya kukaa muda mrefu sana. Sasa nikawa nahangaika kufanya mazoezi, nimefanya mazoezi kwa muda mrefu mpaka nikawa nimekata tamaa, kwa maana nafanya mazoezi badala ya kupungua nikawa naongezeka uzito. Sasa siku moja katika pitapita kwenye mitandao ya kijamii Instagram, ndo nikakutana na tangazo ambalo lilikuwa linahusu C9. Basi nikatamani kuifuatilia. Katika kuchukua ile namba, nikapata namba ya mtu ambaye alijitambulisha kwa majina ya Dama Dastan, ambaye ndio kiongozi yangu kwa saizi. Niliongea naye kuhusu C9, alinieleza vyema, lakini kwa bahati mbaya kwa sababu ya kipato kilikuwa ni kidogo sana na mambo niliyokuwa nayo mengi, nikawa nimeshindwa ku afford kununua ile C9. Kwa hiyo nikamwomba anionyeshe kitu ambacho naweza nikakitumia kikanisaidia kwa wakati ule. Akaniambia basi chukua Garcinia na aloe vera gel. Nikatumia zikanisaidia, nikaweza kupungua kilo 4. Lakini baada ya hapo nikawa nimevutiwa sasa kutumia bidhaa.
Makofi kwake jamani, kilo 4 sio mchezo. Mbona tunachukulia poa poa? Kilo 4 sio mchezo jamani. Nataka kujua nyingi, wewe nenda buchani. Alafu mwambie mtu akatie nyama kilo 4, alafu uone. Beba na kidole hichi. Alafu utajua uzito wake. Na kuzitoa sio mchezo, ni kilo nyingi sana. Hongera sana Julius.
Asante. Baada hapo nikawa nimeshazipenda bidhaa sana. Nikavutiwa sasa kuitumia C9. Nikasema kiongozi, sasa nataka nipige na hiyo C9. Nikasema lakini kwa sasa kama unaweza ukanipa fursa ya kuweza kulipia kwa awamu, basi inaweza ikawa vizuri zaidi ili nisiweze kuasi mambo mengine. Kwa akaniambia hamna shida, nikalipia kwa awamu mbili, nikaipata C9 yangu nikatumia. Baada ya kumaliza C9 nikafanikiwa kupunguza kilo zingine 9.
Wow. Amazing products, amazing products.
Na baada ya hapo, kwa sababu nikawa nimeshazipenda bidhaa, nikawa nimeshapenda pia kiongozi jinsi alivyokuwa ananiongoza, mpaka baadaye siku moja wakati ndo namwambia jinsi nimefurahi vipi kwa kutumia zile bidhaa na zimeokoa labda maisha yangu kwa namna gani, akaniambia kwa nini hiyo story usigeuze ikawa kwa watu wengine, ukatumia hii fursa kushirikisha watu wengine hizi bidhaa, lakini kwa wakati huo ukatengeneza kipato cha ziada. Kwa sababu mwenyewe nilikuwa na malengo mengi ambayo nilikuwa nimeshindwa kuyatiki hapo awali, nikaona hii ni fursa naweza nikaitumia. Lakini kwa bahati mbaya nikawa niko mbali sana ambako niliona kama haiwezekani. Akasema ni kitu ambacho kinawezekana hata popote pale unaweza ukafanya, kwa sababu kama nimeweza kuhudumia ukiwa huko, kwa nini wewe ushindwe kuhudumia watu ukiwa huko huko? Nikasema basi hamna shida, ila mwezi unaokuja nitakuwepo na safari ya kuja Dar. Nikishafika basi nitakutafuta ili uweze kunionyesha namna gani naweza nikafanya. Basi kwa bahati mbaya nilipofika hapa, nilifika nikakaa wiki nzima bila hata kumtafuta, kwa sababu bado nikawa siamini kama naweza nikafanya hichi kitu na nikakiweza, hata kama kimenipatia matokeo mazuri. Sasa siku moja kama amepiga tu simu wakati nimeshakaa wiki moja, kama kunijulia hali na kutaka kujua niko wapi. Mimi nikamwambia kiongozi, niko hapa mjini na wiki. Akasema kwa nini hujanitafuta? Nikasema nilikuwa namalizia mambo yangu tu. Akaniambia kama una muda njoo tuweze kujua namna gani ya kufanya. Nikamtafuta, akaniambia njoo hapa Victoria, nikamfuata, akanionyesha ofisi. Baadaye tukatoka naye tukaenda kukaa sehemu, kwa maana ya kunishirikisha, kunionyesha mfumo namna gani nafanya. Siku ile ile niliupenda mfumo kwa sababu niliona ni biashara ambayo haihitaji nguvu yangu peke yangu. Ni biashara ambayo unaweza ukafanya hata kwa kutumia nguvu za watu wengine. Ni biashara ambayo unaweza ukaifanya kwa ushirikiano mkubwa, lakini ukatengeneza kipato kikubwa na ukaweza kutiki malengo yako mengi. Kwa hiyo siku ile kwa bahati mbaya sikuwa na pesa.
Okay. Najua, okay? Mmesikia story yake jamani, eh? Na amekutana biashara kupitia products. Na mimi moja ya vitu ninavyopenda manake the products. Products they really working, na ameweza kusikia testimony yake. So najua ame struggle sana, hakuwa na mtaji wa kwanza. Mimi nataka ukeep attention. Nimuulize swali, kwa nini aliwezaje kuanza hii biashara? Because sometimes tunafikiria kwamba Kuanza kitu kikubwa au vitu vikubwa ni lazima uwe na pesa mkononi. So manake hii ni biashara ambayo kumbe unaweza ukawa huna pesa mkononi ukaanza na bado ukabuild kitu kikubwa sana. So uliwezaje kuanza biashara?
Nilipotoka nikafika kule nikahangaika, nikashindwa kupata pesa, ilinibidi niazime pesa, nilikopa. Nilikopa pesa kwa mtu, nikamwambia bwana, hii pesa naomba nitakurudishia baada ya muda mfupi. Alivyoniazima nikaunganisha na ile ambayo nilitafuta tafuta kwa ule muda ambao nilimwambia kiongozi anisubirie, nikafanikiwa kuanza na mtaji nusu. Nilivyoanza nusu, nikawa natumia watu Instagram kuwalipa wale wenye followers wengi, kwa maana kunitangazia, wakawa wananifanyia promotion ya matangazo. Baadaye nikamaliza kufika full, lakini baada ya hapo nikawa nimestaki kwenye biashara. Nilistaki kwa sababu nikawa sina mbinu zingine mbadala tena za kuweza kufanya biashara, ila naamini kwamba ni biashara ambayo inaweza ikanitoa kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Kwa hiyo sikustaki kwenye biashara kwamba nimeshindwa, hapana, lakini nikaona kile ninachokifanya kama kinaweza kikanitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine ambacho nilikuwa nakifanya kule. Baadaye changamoto ikaja kuwa mama yangu nyumba yake aliyokuwa anaishi ikaanza kuharibika kutokana na kipato kikawa na chenyewe ni kidogo, nikawa nimeshindwa. Nilianza kuijenga ikawa imefika level ya madirisha, nikawa nimestaki tena, sina uwezo wa kuendelea tena kumalizia ile nyumba. Ndio basi nikaamua kumrudia tena kiongozi kwamba saizi hebu nataka niishike hiyo biashara serious. Akanambia njoo basi tufanye. Nikasema lakini sina mbinu nyingine tena ya kufanya ambayo naweza nikapata wateja nikauza nika grow business yangu. Akanambia ukija, kwa sababu umesema utakuja mjini, njoo tutengeneze tangazo ambalo tutalirun. Tutengeneze account nyingine Instagram, tutarun tangazo, alafu nitakufundisha namna gani ya kuweza kuwafanya wale watu wanaokutafuta wawe ni wateja. Basi nilipofika tukatengeneza tangazo ambalo lilikuwa ni mwezi wa saba tarehe 3, mwezi wa saba mwaka huu tarehe 3. Baada ya kutengeneza tangazo leo nikalilipia 30,000, kesho yake nikapata mteja wa bedroom package 350,000.
Wow.
Baada ya hapo mimi lengo langu kubwa lilikuwa baada ya kuanza biashara, ndiyo lengo ni kwamba niweze kufanya kutiki malengo yangu ambayo ninayo, lakini bado nikawa nawaza kile kitu kinachoitwa 4cc. 4cc nilikuwa naziona tu, sielewi kama zina faida gani. Na kuna siku kiongozi alishaye kuni challenge, kiongozi Saidi, nishakutana naye akanambia, Julius, umeshamaliza 4cc au bado nashangaa shangaa? Basi lile neno lilikaa, yani lilikaa mpaka natoka huku naenda kule, nikaa mpaka najiuliza hiyo 4cc na kitu gani?
4cc ni profit making process ambayo mtu akifanya ni kitu ambacho kinaweza kumpatia kipato kuanzia 840,000 na kuendelea. Maana yake ndio kama kigezo cha minimum business mtu anaweza kufanya kwa mwezi, minimum kabisa. Kwa hiyo angalau hapo mtu anaweza kutengeneza kuanzia 840,000 na kuendelea. Endelea. Karibu.
Asante. Sasa baada ya hapo lengo langu likawa target niweze kumaliza 4cc kabla ule mwezi wa saba haujaisha. Nikawa napambana, lakini huku natumia zile techniques ambazo kiongozi alikuwa ananifundisha kila siku kwamba mteja akihitaji hivi fanya hivi, akihitaji hivi fanya hivi. Nikawa nafuata techniques zote na mbinu zote ambazo nafundishwa. Zingine nilikuwa najifunza kutoka kwa watu mbalimbali ambao nilikuwa sichoki kuwauliza, ambao naona wanafanya vizuri, kwa hiyo nikawa naendelea. Bahati nzuri nikaweza kumaster ile 4cc, nikaifanya kabla hata mwezi haujaisha.
Wow.
Baada ya hapo nikaja lengo la pili. Nilipomaliza 4cc nikaona kila kitu kinawezekana. Nikakumbuka kuna kitu ambacho huwa nakiona kila siku kwenye business, hizi 5cc, watu wanavyoenda kula, wanavyo have fun pamoja. Basi na mimi nikawa natamani hebu nika experience hiyo 5cc ipoje. Nikaamua kuanza kuitafuta 5cc. Bahati nzuri nikamaliza kabla hata mwezi haujaisha.
Inamaanisha alikuwa na uwezo wa kutengeneza profit zaidi ya milioni 1 plus kwa mwezi, labda na shilingi 60,000 kwa mwezi, milioni 1 60,000 kama faida kabla ya mwezi kuisha. So that is an extra income inayotokana na profit za mauzo peke yake. Yeah.
Okay, asante. Nilipomaliza 5cc kabla mwezi haujaisha, basi kiongozi akanambia hebu saa hizi njoo tutengeneze base, mwezi ujao tupande supervisor. Mimi niliona kama ni kitu kigumu sana kwangu kwa sababu niliona CC 25 zile kama sitazimaliza. Lakini nikajipa moyo kwamba kwa nini kiongozi aone kama mimi nitaweza. Nikasema ngoja sitakuangusha, nikaanza kupambana, lakini huku nafuata techniques mbalimbali ambazo nafundishwa na watu mbalimbali ambao wameshafanikisha. Basi kwa bahati nzuri mpaka mwezi unaisha nikawa nimeshafanikisha kutengeneza base ambayo nilikuwa nimefanya CC 7.2
Wow.
ambazo zile CC 7.2 Kwa bahati nzuri namshukuru Mungu zikanifanikisha kwenda kumalizia nyumba ya mama, profit ambayo nilikuwa nimeshaitengeneza, kaenda kumalizia nyumba mpaka lenta.
Wow.
Basi mwezi wa 8 ambao ndio mwezi uliopita sasa ndio nikaamua kuanza sasa kumalizia base yangu niliyoitengeneza mwezi uliopita, nikaamua nimalize hiyo supervisor. Basi kiongozi akanambia sasa supervisor yenyewe itakiwa tuichoree draft, kwa maana ya hauwezi ukasema utaretail peke yako ukamaliza, natakiwa tutengeneze timu. Ndio nikaanza kushirikisha watu fursa, nikawa natafuta watu, natafuta watu, nikafanikiwa kupata watu ambao walisema yes wawili, wakaanza biashara, ambao hao ndio tukapanda nao pamoja mpaka mimi kuja kumaliza supervisor mwezi wa 8 uliopita.
Wow. Hongera sana, hongera sana.
Na cha kushukuru Mungu zaidi, profit yote ambayo nilitengeneza katika harakati yangu ya supervise, basi nilipeleka yote kwa sababu lengo langu lilikuwa ni mama yangu nyumba yake isije kamwangukia. Kwa hiyo nikapeleka yote kwenye kumalizia nyumba ya mama ambao namshukuru Mungu. Mungu akijalia na make mwezi huu wa 9 anaenda kuhamia kwenye nyumba yake.
Wow. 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 Wow.
Lakini jambo lingine ambalo nilipenda sana baada ya kumaliza zile 5cc, nikafanikiwa kweli kushiriki 5cc mwezi huu.
Yeah.
Ya mwezi huu juzi tu hapa Dina, lakini vitu ambavyo nimeenda kukutana navyo kule ni vitu vingine tofauti kabisa, kwa sababu nimeenda kugundua kwa nini wanasisitiza hizi tufanye 5cc.
Yeah.
Kule nimeenda kubadilika tofauti kabisa, kwa sababu nilivyokuwa nahisi kwamba labda tunaenda kukaa kimatabaka kule, lakini nikakuta watu wote tuko pamoja. Kiongozi ndipo Enos, unaongea naye kama jina lake Enos, vitu vingine ameviacha nyumbani, lakini mwingine akiwa nani ameviacha nyumbani kwake. Kwa hiyo unakuta mnapiga story, watu mnakaa pamoja, mna fun pamoja. Kwa hiyo nikapenda, lakini kile kushare story mbalimbali, challenge mbalimbali ambazo tunakutana nazo na wateja, kwa hiyo namna gani ya kuweza kuzisolve, nimeenda kukutana nazo kule, nikajua yale ambayo nilikuwa nakutana nayo ni mimi tu. Nimeenda kukuta kumbe ni almost wote tunaofanya biashara tunakutana na challenge za aina moja, namna gani ya kuzisolve, kila mtu ana experience yake. Kwa hiyo tukawa tuna share experience mbalimbali ambazo kiuhakika zimenibadilisha mindset yangu, imekuwa tofauti kabisa na awali.
Wow. Okay. Thank you so much, Julius.